Tuko katika jiji la Beijing nchini China, na safari yetu tunaenda moja kwa moja katika Chuo Kikuu cha Mawasiliano hapa katika jiji la Beijing, na tukiwa kule tutapata mambo mengi kutoka kwa walimu na wataalamu wa lugha ya Kiswahili hapa Beijing, China. Tina,
Haya, abe.
karibu.
Asante.
Na safari yetu tunaenda moja kwa moja katika chuo chako hasa ambako wewe ni mwalimu uliyebobea katika lugha ya Kiswahili. Pengine chuo hiki kilianza lini na mmekuwa mnatilia mkazo mambo yapi hasa tunapoangalia Kiswahili?
Katika mwaka 1960, ndio 60, tulianza kufundisha Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Mawasiliano cha China, na mpaka sasa miaka 52, na wanafunzi wengi wamehitimu kutoka chuo kikuu hiki na wanafanya kazi kwa Kiswahili sasa.
Na ni mambo gani ambayo Tina mmekuwa mkiatilia mkazo hasa katika lugha za kigeni? Hapa tukizungumzia Kiswahili, na kama unavyojua Kiswahili kinakuwa, na pengine ni mambo gani hasa ya msingi ambayo mmekuwa mnaiangalia?
Mambo ya msingi unasema kufundisha Kiswahili, matamshi kwanza, halafu tunataka wanafunzi wanaweza kuelewa na kuzungumza vizuri, kwa sababu mawasiliano ni muhimu sana. Watafanya kazi kwa Kiswahili katika Tanzania au Kenya au nchi nyingine katika Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo inawabidi kuelewa vizuri Kiswahili. Na sasa wanazungumza kila siku. Wanaamka mapema kila asubuhi, watafika darasani kusoma.
Na pengine kama mwalimu ni mbinu zipi hasa ambazo mnazitumia katika kufundisha? Kwa sababu kuna wengine wanaweza kuwa wanatumia nyimbo, wengine wanatumia kusoma vitabu, wengine wanatumia njia nyingi ili kwa kufanya kwamba wanafunzi wale waweze kuelewa tena.
Unajua kabla ya kuja hapa chuo kikuu hawakujua nyingi kuhusu Afrika ya Mashariki, hasa Tanzania. Kwa hiyo inanibidi kuwaeleza kuhusu hali ya Afrika ya Mashariki, na nilileta nyimbo na video nyingi kutoka Tanzania na kuwaonyesha, halafu wanaweza kuona, kutazama hali ya maisha ya Afrika ya Mashariki, halafu wanataka kujifunza lugha ya Kiswahili kutoka mimi, na wanaweza kuimba nyimbo nyingi kama vile Malaika, Jambo na Zeze nyingi, nyimbo nyingi, na wanaweza kucheza ngoma. Sasa walijifunza namna ya kucheza ngoma kutoka wanafunzi wanaotoka Tanzania. Sasa wanaweza kucheza vizuri na waliona ile vinyago nilivyoleta kutoka Tanzania na picha nilizopiga picha katika Tanzania.
Na pengine unashirikiana na watu gani kuhakikisha kwamba mnafikisha yale matakwa ya taasisi yako katika kujifunza Kiswahili? Kuna ulisema unatumia video na unatumia nyimbo, lakini pengine kuna walimu wengine ambao wanakusaidia kufundisha, kwa maana kwamba ni Wachina kama wewe au walimu kutoka Tanzania.
Ndio. Tunayo. Tuna mwalimu anayetoka Tanzania. Anaitwa Fadhili Mpunji. Yeye anafanya kazi katika CRI, yani Radio China Kimataifa. Yeye anatangaza pale na kila wiki anakuja chuo kikuu chetu kufundisha wanafunzi namna ya kuongea, Kuzungumza, kusikiliza, na wanafunzi wanampenda sana kwa sababu wanafunzi walimu wa China wanaweza kuwafundisha Kiswahili, lakini ni vizuri kabisa kujifunza kutoka walimu wenyeji, walimu wageni. Kwa hiyo Mwalimu Fadhili Mpunji alitusaidia nyingi kuhusu masomo haya.
Wewe Kiswahili umejifunzia wapi?
Mimi hapa hapa chuo kikuu baada ya kuhitimu nilichagua kuwa mwalimu kufundisha Kiswahili, na Fadhili Mpunji yeye alikuwa mwalimu wangu wakati nilisoma Kiswahili hapa chuo kikuu. Kabla ya kuhitimu nilichagua kuwa mwalimu kufundisha. Halafu Bwana Fadhili Mpunji alifundisha wanafunzi wengine, na sasa wanafunzi wale wamehitimu kutoka chuo kikuu, na mmoja anafanya kazi katika CCTV. Yeye sasa yuko Dar es Salaam anafanya kazi pale pale. Yeye pia ni alikuwa mwanafunzi wa Bwana Fadhili Mpunji.
Oh, wow. Wewe uliwahi pengine kupata fursa ya kwenda Dar es Salaam, na kama ulikuwa Dar es Salaam ulikuwa wapi na ulionaje Kiswahili na Waswahili wa jiji la Dar es Salaam?
Ndio. Niliwahi kupata fursa nzuri ya kujifunza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, na nilijifunza pale pale kwa zaidi ya miaka 2. Nimeshapata master ya Kiswahili katika Tataki na nafurahi sana kujifunza pale pamoja na wanafunzi wenyeji na kutoka profesa wangu. Profesa walinisaidia kujifunza Kiswahili sana. Walinifundisha sio lugha tu bali pia utamaduni na mambo mengi kuhusu hasa hali ya Tanzania.
Kwa hiyo unawaambia nini? Tuko China hapa sasa, unawaambia nini walimu wako, marafiki zako wa Dar es Salaam na hasa wale wa Kariakoo?
Ndio. Habari marafiki zangu, habari zenu. Nakumisi sana. Na nina matumaini kwamba naweza kurudi Tanzania kucheza, kuimba, kula pamoja na nini. Na kama nikipata fursa ya kurudi Tanzania nitakupigia simu na ni lazima uje na kucheza pamoja na mimi. Nakumisi sana Profesa Msanjira, Profesa Mtembei, profesa wangu. Namtakia kila la heri na kazi njema, siku njema. Asante sana.
Na huyo alikuwa ni mwalimu mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mawasiliano hapa nchini China katika jiji la Beijing, na punde tutaingia katika darasa lake ili tuweze tukadhihirishe kwamba kazi inayofanyika hapa akishirikiana na Watanzania, Fadhili ambaye ni mtangazaji na mzoefu katika lugha ya Kiswahili, tuone nini wanavyofundisha darasa na jinsi lugha hii ya Kiswahili inavyothaminiwa hapa nchini China, na hasa tunapoangalia Kiswahili kwa maendeleo ya taifa la Tanzania.
Marahaba, hamjambo? Sawa sawa. Kwanza kabla hatujaanza somo la leo, mpo wote? Dinka, Waka, Keisha, Sadiki, Safia, Pweza, Hasina, Mashika, Zalika, Zakia, Sudi, Kobe, Kiara, Uko wapi? Winda? Husani? Jabari? Amali? Sawa. Hiki ni kitabu rahisi kabisa. Sawa, sasa nataka kuwakumbusha kitu kimoja. Sisi watu wa Tanzania tuna misemo. Misemo ni sentensi fupi ambazo zinabeba maana kubwa. Mnafahamu? Lakini leo nitawafundisha misemo michache sana ya Kiswahili. Nataka mjaribu kuchemsha bongo. Mjaribu kuchemsha bongo muweze kuniambia maana ya misemo hiyo. Mengine ni maneno ya kawaida tu, labda hata si misemo, lakini lazima mjaribu kutumia akili yenu kufahamu maana ya misemo hiyo. Kwa mfano, sisi tunapokuwa watoto kule nyumbani Tanzania, tunafundishwa msemo mmoja ambao ni labda kila Mtanzania anafahamu au kila mtu anayeongea Kiswahili. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Haya, Safia soma. Tena? Sawa. Unaelewa maana yake?
Nimeelewa.
Maana yake nini?
Kama husikii maneno ya wazee, utapata makosa, matatizo siku za mbele.
Sawa. Sawa kabisa. Sawa. Maana yake ni kwamba usiposikia jambo analokuambia mkubwa kwako, maana yake ni kwamba utapata matatizo. Kama mama anakuambia Safia, usifanye hivi, wewe husikii, basi ukifanya hivyo utapata matatizo. Ukiangalia maana ya maneno yaliyoandikwa hapa labda ni tofauti na maana halisi, kwa sababu anasema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Guu ni nini? Ni mguu. Lakini maana yake haina maana kwamba kweli usiposikia mkuu utavunjika mguu. Labda hautavunjika mguu, lakini utapata matatizo makubwa kuliko kuvunjika mguu. Sawa?
Jina langu ni Sudi. Leo nitaimba wimbo wa Malaika. Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Lakini unaweza kuimba napenda nipate lau nafasi.
Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ana mama, roho ninaumia, roho ninaumia, hakika la kufanya bado sijaliona. I forgot the lyrics.
Jina langu ni Dinka na leo ninaimba wimbo PPP kwa watu wa Mashariki ya Afrika. Ninataka niwahi kufika, sasa inajaa ina wapi tupita. Nina saa karibia saa 6, ila sasa tangu jana, oh baby, 不记得了。Baby, move out the way. Nina siku nyingi kupoteza time, nina siku nyingi kwenda home. Oh, I 不记得了，6岁了。
我跟你说，一定记住，唱完之后唱到哪句。
Jina langu Fia. Ninatoka mkoa wa Fujian. Na sasa ninajifunza Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Mawasiliano cha China. Na nina marafiki wa Tanzania waliniambia kuwa kama Safia, kama utakapopata nafasi kutembelea Tanzania, utajionea mwenyewe mandhari nzuri wa Tanzania na wenyeji huko watakukaribisha sana kwa sababu wao wote ni wakarimu. Maneno haya yalinivutia sana, na sasa nataka kutembelea Tanzania sana. Chuo chetu ni chuo nzuri kabisa katika China. And mbali na hivyo, walimu wetu ni walimu hodari sana. Wanatufundisha Kiswahili vizuri na wanatuambia mambo mengi kuhusu Tanzania na Kiswahili. Wote wanafunzi sote darasani tunafikiri Kiswahili ni lugha nzuri na tunakipenda Kiswahili sana.
Umepata bahati, Watanzania unawapa ujumbe gani sasa? Watu ambao wako Tanzania na vijana wengi ambao wanaona kwamba Kiswahili kinazungumzwa na Waswahili tu, kumbe hata China wanaweza kuzungumza Kiswahili. Unawapa ujumbe gani sasa?
Marafiki zangu, tunawakaribisheni China na sasa tunajifunza Kiswahili na tunatumai kukuza urafiki baina ya Tanzania na China. Udumu urafiki baina ya Tanzania na China.
Jina langu ni Sadiki. Tumejifunza Kiswahili kwa miezi 6. Sasa Mwalimu Tina alituambia Kiswahili ni lugha rahisi, lakini kama ukitaka kusema Kiswahili vizuri, lazima ujitahidi sana. Nimejifunza Kiswahili kwa bidii. Sasa Mwalimu Tina alinipe kitabu kitwa Kiu kwa Kiswahili na ninajaribu tu kusoma kitabu hiki.
Dar es Salaam.
Nitakwenda Dar es Salaam tu kusoma Kiswahili Septemba au Oktoba mwaka huu. Ninapenda fasihi ya Kiswahili na nataka Nataka kusoma vitabu vingi. Nataka kujua hali ya wenyeji wa Afrika ya Mashariki.
Tena. Sawa. Haraka haraka haina baraka. Haraka maana yake nini? Haina kutokuwa na kitu. Na baraka ndio. Baraka ni kitu kizuri ambacho unakipata labda kutokana na kufanya kitu kizuri. Ukifanya jambo zuri unapata baraka. Ukiwa mtu mzuri unapata baraka. Kwa hiyo kama ukifanya haraka haraka, sisi tunasema kwamba haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo kila jambo unatakiwa kufanya polepole, lakini vizuri. Labda wakati mwingine si vizuri, kwa sababu Wachina nyewe mnapenda kufanya mambo haraka haraka. Lakini labda haraka haraka hapa China si lazima ufanye vibaya, unaweza kufanya haraka haraka lakini ni vizuri. Sawa? Huu ni utamaduni wetu.
Kwa hiyo mzee wangu umejifunza sana Kiswahili.
Sana sana.
Ehe.
Miaka mingi, miaka 51. 51 bado niko hamjazaliwa.
Hatuja, ni kweli.
Ni kweli?
Na sasa unafurahia.
Ndio.
Twende.
Jina langu ni Profesa Chen na kwa lugha ya Kiswahili ni Abnuas siku za mwanzoni nilipokuwa mwanafunzi. Halafu nilipokuwa CTU nilipewa jina jingine Sudi, yaani mtu mwenye akili nyingi zaidi.
Historia yako ya Kiswahili inaanzia wapi?
Oh, tangu nilipoanza kusoma Kiswahili yametimia miaka 52 sasa. Kwa hivyo ingawaje mimi ni profesa, lakini mbele yenu bado mimi ni mwanafunzi Kiswahili, nakipenda Kiswahili.
Na shughuli ya walimu wa Kiswahili unaizungumziaje katika chuo hiki?
66 mpaka sasa imepata karibu 50, yani 47 hivi. Mimi nafikiri wanaendelea pole pole, kwa sababu tangu walipoanza Kiswahili chao ni miaka 18 hivi. Kwa hiyo hatua ya mwanzo kidogo ni shida kidogo, lakini mimi nafikiri wao wanaendelea na kupewa msaada mwingi kutoka mwalimu.
Na pengine ungekuwa ni wito wako sasa, ulikuwa unaishauri nini serikali ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba tunapata walimu wengi wa kufundisha na pengine hata wanafunzi wa China kwenda Tanzania kujifunza?
Sana mpango, lakini mpango mwenyewe unategemea amri ya chuo, mkuu wa chuo. Na tunapenda kuletewa Waswahili kutoka Watanzania, lakini sasa kwa binafsi, kwa mimi nimestaafu, mimi sishughulikia sana, lakini napenda kuhimiza kazi yenyewe iendelee vizuri.
Mwisho unawaambia nini sasa Watanzania na hususan marafiki zako uliokuwa nao Tanzania kuhusu urafiki wa Tanzania na China na hasa umuhimu wa lugha ya Kiswahili kwa maendeleo ya taifa?
Mimi ningependa kutakia Watanzania kila neema na baraka, na natumai urafiki kati ya China na Tanzania uwe kudumu zaidi siku baada ya siku. Na kama mnavyojua kwamba mahusiano kati ya China na Tanzania hasa watu kwa watu kidogo yanazorota kidogo.
Na kidogo yanadidimika, lakini tatizo lenyewe ni tatizo la lugha, kwa sababu hatuwezi kuelewana vizuri. Mimi nafikiri kwamba yatakuwa mazuri siku baada siku, hasa jamaa hawa, wanafunzi hawa watakapoletwa pale, watapelekwa pale, tunaweza kuelewana vizuri zaidi, kufahamikiana zaidi. Muhimu, tatizo lenyewe ni lugha. Lugha yenyewe kidogo hawafahamu. Wengi hao ni wanajua Kimombo tu, tena Kimombo ni si barabara. Natumai mahusiano kati yetu yaendelee vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi ninapenda sana Watanzania. Watanzania wengi ni marafiki zetu. Aliyekuwa makamu Aboud Jumbe ni rafiki yangu mkubwa sana. Mara nyingi ananiita mwalimu, na bwana yule Luteni Kanali, Brigedia Luteni Kanali Sayore Masai, vile ananifahamu. Sisi ni marafiki wa kila siku. Kwa hiyo nawatakia afya njema na kazi njema.